Naam, tunazungumza michezo. Hii ni Chapesa TV. Tumemfuata shabiki wa Young Africans, pia ni mwanachama Young Africans. Mambo vipi?
Safi ndugu yangu, inakuwaje?
Poa, mzima kabisa.
Mzima, niambie.
Jina lako matatu.
Naitwa Ashrafu Isa Mansuri.
Ashrafu Hisa.
Mansuri.
Jina zuri kabisa kijana wangu. Twende hapa. Young Africans, naona mnazidi kutazama mpinzani wenu Simba Sports. Mchezo wenu umemalizika dhidi ya Namungo Football Club, mpo kwa pointi 27. Simba Sports ipo kwa pointi 28. Gepu lipo hapa pointi 1. Ubingwa upo?
Ubingwa upo ndugu yangu, ubingwa upo. Hatuwezi kukatia tamaa ikiwa ligi bado ni marathon na michezo bado ni mingi sana, kwa ubingwa bado upo. Hatuwezi kukatia tamaa.
Falsafa mwalimu Ramovic unaionaje? Mechi ya kwanza kapoteza dhidi ya Al Hilal kombe la klabu bingwa barani Afrika. Mechi ya pili ligi kuu soka Tanzania bara amepata ushindi wa magoli 2-0.
Mwalimu ni mzuri, tusimkatie tamaa. Mwalimu ni mzuri sana na nimeona, nimejaribu kuangalia pia na information zake kwa upande wangu mimi naona kama zimenipendeza wala hazina shida. Kwa hiyo tuendelee kumpa muda na tuendelee kuona vitu ambavyo yeye anafanya, tutafurahi.
Shida ya nini Chris Mpumbulelo Dube? Mechi 11 hana goli hata moja.
Nafikiri sio kitu cha kawaida, inabidi tutathmini na kuangalia mara mbili, lakini kwa sababu sisi sote ni wanadamu na tumeumbwa na Mwenyezi Mungu, tuendelee kumkabidhi Mwenyezi Mungu, ataweza kufanya jambo lake.
Wanasema Dube akaombe radhi Azam Football Club.
Sio kweli, hakuna kitu ambacho tumemkosea Azam. Hakuna kitu ambacho tumemkosea Azam. Kama ameamua yeye kufanya jambo la kwake yeye, basi sisi kwa upande wetu tutamshtakia Mwenyezi Mungu, na Mungu ndo ambaye anaweza kuamua kila kitu na kuweka shani zake. Kwa kila kitu kitakaa sawa.
Young Africans watu wanasema timu imechoka. Mwenendo unapocheza timu haionekani kama msimu uliopita. Shida ni nini?
Nafikiri ni vitu vichache sana na yaani ni vitu vichache na vya kiufundi zaidi. Kwa sasa hivi ni kweli timu haina performance nzuri, lakini sio kitu cha ambacho sisi tunaweza tukakata tamaa na kuielezea vibaya timu yetu. Sio kweli. Tuendelee kuipa muda timu yetu, na kwa sababu saizi tumepata mwalimu mpya, kwa hiyo nafikiri kila kitu kinaweza kukaa sawa.
Unataka kusema Mzee Magoma kauli yake bado Young Africans kuna mzizi katikati yake?
Hizo ni kauli tu za mitaani, wala tusimsikilize. Hawezi sisi hatuwezi kuwa eti tu focus na Mzee Magoma baada ya kufocus na mpira wetu na timu yetu. Sisi tuna mpira mzuri na tuna timu nzuri kuliko timu yoyote, hilo linajulikana, kwa sababu mtu yote tutakaenda kucheza naye lazima akamie mechi yetu. Hiyo inajulikana. Kwa hatuwezi tukafocus na vitu vya kijinga kama hivyo vinavyohusu sijui Mzee Magoma.
Anayekamia mechi yenu ni nani?
Wapo wanaokamia mechi zetu nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja, hilo linajulikana.
Kina nani hao?
Hawa watu wetu wazee wa ubaya ubwela sijui nini sijui, hilo linajulikana. Kwa hata hatuwezi.
Ya kweli hayo.
Hilo linafahamika ndugu yangu. Wewe kama huwezi kujua basi jaribu kufuatilia hilo.
Nipe za ndani kidogo.
Sitaki kuzungumza sana, ila nachotaka kukuambia wafuatilie hawa watu vizuri, kwa sababu hata wenyewe nao pia ushindi wao ni tia maji tia maji, hakuna asiyejua. Ushindi wao ni tia maji tia maji.
Mbona Simba ipo juu kwenye ligi?
Ndio nakuambia sasa ndugu yangu, yaani ushindi wao ni tia maji tia maji. Fuatilia vizuri utagundua hicho kitu. Watu hawashindi mpaka penalti ndugu yangu.
Mwalimu
Watu wanafungwa wanakataa goli. Mambo gani? Huo ni mpira kweli? Yaani mpira hawana, sema tu ndo hivyo. Wanabebwa bebwa na marefa, wanabebwa na watu, wanahujumu. Yaani ni vitu fulani vya kijinga jinga. Na kitu ambacho mimi nakishangaa, wanashindwa kufocus na timu zao sasa hivi, wanakuja kucheza mechi zetu sisi. Hiyo yote ni off ya kupoteza ligi. Na washajiona kabisa kwamba mpira hawana. Hilo liko wazi ndugu yangu.
wewe uogope mwalimu Fadlu Davids na kikosi chake cha Simba Sports Club, kina Lolen Lateba, akina Mavambo, akina Charles Ahoua.
Kawaida sana ndugu yangu. Sijaona kabisa. Yaani sijaona bado, hakuna mchezaji yoyote pale ambaye anaweza kufua dafu mbele ya Yanga. Sijaona bado.
Unataka kusema kauli yako wachezaji wa Simba baadhi hawapati namba Young Africans?
Hakuna. Kidogo kidogo kidogo. Huyo anamuita Mavambo. Huyo anamuita Mavambo.
Mavambo.
Kidogo yeye no, kidogo yeye kidogo huyu Mavambo. Naweza nikasema
Kwa nini Mavambo? So Charles Ahoua goli 5 assist 4.
of course Mavambo ni mchezaji mzuri katika viungo, anaweza kuwa ni mchezaji mzuri. Bado anaweza kuleta ile bato ya kwake yeye na Na Khalid Aucho ni mchezaji mzuri. Kwa hilo siwezi kupinga.
Charles Ahoua assist 4 goli 5.
Hawezi kumfikia Aziz Ki au Chama akiwa yupo kwenye ubora wake. Niamini mimi ndugu yangu.
Mbona anasema watu Aziz Ki hajaanza vizuri msimu huu. Kuna suasua kwake kwa upande wake.
Ni mambo tu ya kibinadamu, lakini niamini ligi bado ni ndefu sana, utaendelea kuona vitu. Hamna mchezaji pale au ndo nini? Sijaona mchezaji pale.
Ahoua sio mchezaji.
Ah, sio mchezaji.
MVP huyu, MVP au Charles Ahoua.
MVP wa ligi gani? Mimi sijui. Labda uniambie MVP wa ligi gani?
Wao walipotoka
Kwao wapi? Wapi kwao? Na alikuwa anachezea timu gani? Hili swali kwako nalirudisha wewe unijibu. MVP wa ligi gani na alikuwa anacheza? Hii ligi yetu sisi ni ligi namba 6 bora Afrika. Utafananisha na ligi za ajabu ajabu, sio ligi zinatoka mtu mchezaji anatoka sijui anatoka timu gani sijui huko. Wewe kufananisha na ligi ya Bongo hapa, ligi namba 6 rafiki yangu. Hii ligi unafahamu siala nini?
ndio anaongoza kwa assist na magoli
Anaongoza nini? Labda uniambie anaongoza tu labda uniambie anaongoza kwa kukimbia kimbia tu uwanjani, lakini sio kuniambia kwamba anaweza kubato na mtu Aziz Ki au Chama akiwa yupo kwenye ubora wake.
Simba Sports Club. Kwa hiyo Ahoua anazurura zurura uwanjani.
Anazulula, ana maajabu bado kwake. Sijaona ni namba 10 mbovu. Sio namba 10 ile ambayo mimi naijua. Namba 10 atembezi mipira, namba 10 anaficha mpira kwa pani anasubiri penalti. Namba 10 hiyo hivyo ndugu yangu. Sio kwa mchezaji kama Aziz Ki au Chama.
Wanakutazama wana Simba Sports. Kauli yako hiyo.
Mimi nawaambia tu ukweli, hamna mchezaji pale. Mtakuja kumkataa. Kumbukeni hii kauli naongea hapa, niko na wewe ndugu yangu, ina Chapesa.
Chapesa TV.
Wewe kumbuka hizi kauli zangu. Hamna mchezaji pale. Hakuna mchezaji pale.
Twende hii Young Africans anaenda kucheza katika michezo yake ya klabu bingwa barani Afrika. Anamfuata Hemwe Salja, ana mchezo mwingine dhidi ya TP Mazembe. Twende na hii Hemwe Salja. Young Africans unaona atatoboa ugenini kule Nigeria?
Tunatoboa, tunapindua meza tukiwa tupo kule.
Mbona unajiamini sana kauli yako?
Najiamini kwa sababu nina kikosi kizuri. Ninajiamini kwa sababu nina kikosi kizuri.
Mlisema Al Hilal atakufa chuma 5 lakini mkufanyie chuma 2 Benjamin Mkapa.
Nafikiri mpira ni mchezo wa makosa, na mtu akitumia makosa yako vizuri popote anaweza kukuadhibu. Isiwe nyumbani ama ugenini. Popote utaadhibiwa, lakini ufanye tu makosa. Siku hiyo kuna mistake zilitokea ambazo ni ndogo sana. Tungeweza kumaliza ile mechi mapema sana, lakini tumeshindwa kutokana na sababu zetu sisi wenyewe. Ila naamini kila kitu kinawezekana na popote, haijalishi ni wapi, sehemu yoyote unaweza kufanya kitu chochote.
Unaona Young Africans kutoboa tu makundi?
Kabisa. Naipa 100% kabisa.
Mchezo wa kwanza mmepoteza.
Mchezo wa kwanza kupoteza, bado tuna michezo mitano mbele. Tutaenda kucheza ugenini. Tuna mechi dhidi ya SM Alger tukiwa ugenini, tutarudi nyumbani, tutacheza na TP Mazembe na mechi zote tutafika.
Mazembe ni away imecheza.
Mazembe yes, tunacheza away. Lakini hizo game zote tutashinda. Bado nina imani na timu yangu.
Wewe uogope Simba Sports kombe la shirikisho. Unaona ameanza hatua vizuri. Kwa ushindi wa goli 1 na alama 3. Wenyewe wanakuambia wanacheza kiubingwa ubingwa. Mashindano Young Africans inabidi aige kwao kwa mfano.
Yeye ndo atakiwa aige kwangu kwa sababu mimi nilicheza hii michezo na nikafika mpaka finali. Sasa sijui yeye mwenzangu ataishia wapi, labda nione ubora wake ndo anatakiwa nioneshe sasa hivi.
Yeye anakuambia kuingia hatua makundi kwake ni jambo la kawaida.
Kuingia makundi sio kufika finali she. Kufika finali hilo ni jambo lingine.
Fainali anafika msema msimu huu.
Anafika na nani? Hayo ni maneno yake, mimi nataka afike.
Ana watu wa kuwapeleka vijana wadogo.
Kama nani? Hawa akina au nani?
Leonel Ateba. Leonel Ateba.
Sijawahi kumjua huyo mtu.
Ateba umjui?
Simjui. Nilimsikia
Elia Mpanzu unaye ndani disha dogo.
nafikiri natakiwa pia niwajue wote. Kwa sababu huyu Ateba nilisikia tu anatajwa tajwa ile siku tunacheza dabi, lakini sikuona hata anapiga shot on target golini kwa Diarra. Sasa sijui kama anaweza kuifikisha hiyo timu kufika mpaka robo finali au mpaka nusu finali mpaka kufika finali. Sijui kama anaweza kufika.
Kumbuka Ateba ndo Simba Sports Club kwenye ligi kuu ana goli kuliko Prince Mpumelelo Dube, ambaye safu yake ni butu kabisa.
Mimi na striker wengi. Ibrahim Bacca mwenyewe ana goli. Bacca ni beki lakini ana goli. Ana goli mbili.
Kwa unadhihirisha kauli yako Young Africans wanasteka buku, wanasteka butu.
Sina striker book. Mastriker wangu ni wazuri kuliko hata wewe Ateba. Kwa hiyo kama kweli anaujua mpira, nataka achukue kiatu hii ligi. Msimu wa 25 26, 24 25 achukue kiatu.
Faisali bwana kule Dodoma Jiji jana anakwambia ndio kwanza shughuli inaanza. Mtani mjipange, Simba na Yanga.
Sipingi kiwango cha Faisali. Faisali of course ni mchezaji mzuri. Mimi binafsi namkubali sana Faisali. Sijawahi kupinga uwezo wake. Nakubali sana kiwango chake. Faisali ana kiwango kizuri sana. Lakini asimalize maneno. Asimalize maneno kwa sababu kila mtu yupo katika hiyo falsafa ya kukitaka hicho kiatu. Na sasa hivi tusiongee chochote kwa sababu bado ligi ndio kwanza mbichi. Kwa tusimalize sana maneno. Faisali asubiri.
Shukrani.
Nashukuru sana.